E bwana, sawa. Asubuhi mimi niko hapa Sabasaba na washikaji zangu, napitia kile ambacho nyinyi mmekitazama kwenye warm up hii leo. E bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Bwana Gudi, mimi naitwa Miraji au aka Kibiti.
Safi, unaitwa nani? E bwana Miraji, mnyama mmejipata?
Kujipata nimejipata kwa sababu unaona tuna mtu pale anaitwa Debora Fernandez Mavambo au tu wengine tunamuita Messi, Ronaldo, Christian, ana majina yote ile mwamba.
Deborah Fernandez Messi.
Lakini pia hapo tuna Leonel Ateba, mbaya huyo mtu. Unataka nini kitu kingine? Labda wenzetu wale vibabu kule, watani zetu.
E bwana sawa. E bwana mnyama mmejipata?
Sisi tumejipata vizuri sana. Yaani sasa hivi wataongea, yani wataimba maji umma.
Maji yatetamma.
Wataita mma maji.
Mabingwa ubingwa mnaupata lakini kwa sababu ubingwa mzito.
Huo uko moja kwa moja, huo ubingwa upo. Yaani moja kwa moja ubingwa tunao na tuna uhakika tutafunga. Hatupotezi game hata moja sisi.
Bwana sawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Nelson Lugano.
E bwana Nelson Lugano hapa.
AK Masere.
AK Masale bwana, vipi ndugu yangu?
Masere.
Bwana fresh.
Kwanza hongereni.
Unajua huu ni mwendelezo. Bingwa ni bingwa. Haijalishi umeshinda goli ngapi. Cha msingi pointi 3, kwa sababu unajua nini? Hamna timu inayoingia uwanjani ikafungwa goli 5. Ila wenzetu bana wamekariri kwamba Yanga akiingia uwanjani ashinde goli 5. Au sio? Unajua mpira una namna nyingi. KMC mwaka jana alipigwa na Yanga zaidi ya goli, unaona goli 4, sio? Mwaka jana Simba alifunga goli 7 mechi 2. 5 Robertinho, 2 Benchika. Ngao Jamii goli 1. Wao wakifunga goli 1 na Yanga walishangilia. Tumeshinda goli 1 kwa Ken Gold, sawa? Wanashangaa.
E bwana, ubaya wewe umeendelea Dodoma.
Nasibu, unajua bwana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, au sio bwana? Unajua mpira wa miguu ni mpira unaochezwa hadharani, ni mpira ambao uko wazi, au sio bwana? Kwanza ujue kwanza Simba hatuna pressure kipindi hiki. Simba hawana pressure kabisa, na viongozi wa Simba kabisa wenyewe wanasema kabisa kwamba bwana, lengo la timu ilikuwa sio kuchukua nini? Sio kuchukua ubingwa, kwamba timu bado inajitafuta, timu bado inajitengeneza. Lakini kadiri timu inavyoendelea kujitengeneza ndivyo tunavyoona mabadiliko ya timu, kwamba tunaanza kupata yani ile hamu ya kuchukua ubingwa, kwa sababu tunaona tunacheza mechi mfululizo pasipo kupoteza, au sio bwana?
Huu ndio ubaya ubwela wenyewe.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Timu ya Yanga, ukijaribu kuangalia mchezaji mmoja mmoja wa timu ya Yanga, unaweza usipeleke timu uwanjani bro. Kwa sababu ile timu ukisikia Pacome, Aziz Ki, sijui wakina Max Nzengeli, sijui wakina Haucho, timu upeleki, ila nenda uwanjani uone. Timu ya pili mechi ya pili mfululizo, au sio bwana? Timu inafunga goli moja shehe. Timu haina striker, timu imeelemewa. Timu yani haina muunganiko wowote, wanacheza ovyo ovyo tu, wanacheza mlamladi wamecheza. Lakini ukiangalia timu ya Simba ni ubaya ubwela.
Bwana sawa, unaitwa nani?
Amina. Mimi naitwa Haudax.
Bwana Masai vipi ndugu yangu? Uko vizuri?
Safi safi, niko vizuri kaka Nasibu.
E bwana mnyama ubaya ubwela ama wewe Yanga vile?
Ubaya ubwela wa Simba, mimi natamani kuwakumbusha wanamichezo wa Tanzania kwamba Simba ni chuo cha mafunzo. Ukiongelea soka la Bongo, chuo cha mafunzo ni Simba. Chukulia mfano mdogo tu, timu tuliyokuwa tunacheza nayo, wachezaji waliokuwa wanawika wametoka Simba. Watani zetu Yanga walivyokuwa wanacheza jana, wachezaji waliokuwa wanatisha wakina Chama wanatoka Simba. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya Simba, baada ya muunganiko wa vijana hawa waliokuja katika msimu huu, tunakwenda kuionyesha Afrika thamani ya Simba. Yaani rekodi tuliyoweka miaka 5 ambayo mtani wetu na yeye kidogo anajipapatua kujitafuta, tunakwenda kuonyesha heshima ya Simba. Na tunaanza ndani ili tutoke nje tukiwa tuna kitu tumewafundisha wenzetu ndani.
Ila Yanga hatari.
Yanga kwa kiwango alichonacho sio cha kuibeza. Mimi siwezi kumbeza Yanga hata kama ni mtani wangu, hata kama mimi bado nawapongeza Yanga, isipokuwa kwa sababu Simba ni chuo cha mafunzo, ndio maana jana tukashinda goli 1 na wenyewe wakasema kwamba kumbe magoli 5 hayana umuhimu, twende na sisi tukashinde goli 1, wakaiga Simba. Haya ni matunda kwa Simba.
Hiyo ndio ubaya ubwela wenyewe hiyo.
Huo ndio ubaya ubwela.
Simba Sports Club.
Bwana sawa, Masai unaitwa nani?
Naitwa William Ndiye Keia.
Bwana sawa. Hao ni washikaji zangu asubuhi kwa kile ambacho tulikuwa tunakitazama kwenye warm up hii leo kupitia 92.1 Crown FM. Lakini pia kutokea zangu Dodoma nikiwa na washikaji zangu umewasikia, niko na Masai hapa. Bwana Mr. Reporter Nasibu Mkomwa, hapa ni nyumbani.
Pamoja sana.